Nahodha wa Tanzania Mbwana Ally Samatta kwa mara ya kwanza atacheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la Carabao akiwa na timu yake mpya ya Aston Villa, mchezo ambao atacheza dhidi ya Leicester City. Aliyekuwa meneja Mbwana Samatta Jamal Kisongo anasema anaamini Samatta atafanya vizuri kwenye mchezo huo kwa kuwa ni mchezaji anayejituma pindi anapokuwa uwanjani na tayari ana uzoefu wa kucheza mechi kubwa na za kimataifa. Kisongo ameongeza kuwa Samatta ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, ambapo alimtabiria kuwa siku moja atakuwa mchezaji mkubwa hapa nchini na ulimwenguni kote kwa ujumla. Timzo Kalugira na ya maelezo ya kina.
Jamali Kisongo. Najua wengi wenu ambao mnafahamu soka, ili jina sio geni kwenu. Huu ni mtu ambaye ameshaibua vipaji vingi sana kwa wachezaji wetu wa soka hapa Tanzania. Tumempata Jamali Kisongo. Ulimpokeaje Samatta na mambo yalikuwaje mpaka leo hii kila mtu anamjua Samatta?
Mohamed Pwani kiukweli ndiye mtu ambaye alikiona kile kipaji. Walitoroka, walikwenda kucheza ndondo huko vijijini huko Mkuranga, ni Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, kijiji kimoja kinaitwa Marogoro, kitu kama hicho Marogoro. Akaniambia, mkurugenzi, kuna mtoto mdogo sana. Yule mtoto sijui ana miaka 15, mdogo, unajua mbwana alikuwa mdogo sana, mdogo. Mtoto mmoja mdogo huwezi hata kuamini, lakini ana umbo zuri. Yule mtoto atatusaidia. Mimi kiukweli Mohamed kwa mara ya kwanza usema kweli nilimbeza. Nilimwambia hatuwezi kupata mchezaji kwa sababu hakuniambia ametoka wapi. Nilijua labda ni mtoto wa kule kule kijijini kwa sababu hata jina hakunipa. Nikamkatalia, nikamwambia mchezaji hawezi kutoka huko. Na mimi wakati nilikuwa na mkakati mkali kuhakikisha timu yangu lazima inapanda daraja. Nikasema hapana, huyu mchezaji hawezi kutoka Mkuranga. Kwa hiyo usema kweli nilimkatalia. Usema kweli nilimkatalia. Lakini kwa bahati Mohamed Samatta, kwa sababu tulikuwa naye ndani ya timu. Tulikuwa naye ndani ya timu na Mohamed mwenyewe wakati alikuwa mdogo, na nakumbuka mwaka kaka yake Mohamed Samatta.
Kaka yake na Mbwana.
Kwa hiyo na kwa bahati hata Mohamed mwenyewe wakati huo kuna kitu kimoja kwamba Mohamed mwenyewe naye wakati alikuwa mdogo, na hata ile ligi tunachukua ubingwa wa mkoa wa Dar es Salaam, Mohamed mwenyewe alikimbia ligi ile kwa sababu alikuwa sio mtu anayepata nafasi, alikuwa mdogo. Lakini Mohamed walivyokuwa nazungumza na Mohamed Pwani akasema huyo mimi mdogo wangu ndo ameenda kucheza kule, ndo alikuwa kule. Alimwambia Mohamed Pwani kwamba ni mdogo wake huyo. Kwa hiyo baadaye akaja akaniambia, kumbe ule mtoto ambaye niliyekueleza ni mdogo wake Mohamed Samatta. Sasa aliponiambia hivyo, kwa sababu ni familia ninayoifahamu.
Historia sasa ikaanza kuingia ndani ya Mbagala Market.
Ya hapo historia ikaanza. Bwana akaingia ndani ya Mbagala Market. Na nilivyoona ana nini kikubwa. Na wakati huo walimu ambao nilikuwa nao, alikuwepo mwalimu wake wa kwanza ndani ya Mbagala Market ambaye mimi nilikuwa nashirikiana naye, mtu anayeitwa Mbayo Muruba. Bahati mbaya amepata bahati mbaya atajwe. Na tukumbuke, nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Uko nyuma nilishawahi kutoa katika redio mmoja, na wakati namchukua tu bwana, mimi nilimtangaza, nilisema Thierry Henry mpya kazaliwa Afrika na amezaliwa Mbagala, kazaliwa Tanzania, kazaliwa Mbagala. Na huyu ni Mbwana Samatta, ndiye atakayekuwa mchezaji wa kwanza Tanzania kucheza Ulaya na katika ligi kubwa, na ataelewe.
Leo ni siku ambayo Samatta anakwenda kuandika historia ya Tanzania. Unamzungumziaje Samatta wako ambaye umemtoa ni kinda na kila mtu leo anamjua Samatta?
Nasema kwamba leo, mechi ya leo, Mbwana hajawahi kushindwa kitu. Mbwana ni mpiganaji, Mbwana ni komando. Kama msemo wake anaosema hakuna kufeli, hakuna kushindwa. Huwezi kuamini. Panapo majaliwa wa mechi ya leo hakitumika na afya njema na Mungu akamjalia siha, Mbwana mechi ya leo atafanya makubwa na Uingereza kishindo kizito kinakuja. Na nasema ule wimbo wa Sama Samago kutoka Genki utahamia Uingereza, na nakuhakikishia wimbo ule utaenda utaimbwa kule.